But ni song kali sana hii.
Yeah.
Unafaa mwingie hapo YouTube mcheki pia video. Pia video.
Unajua walishona masuti juu hii video.
Yeah, wote.
Vitu safi safi hapo hivyo.
Unaona venye imebamba Maureen hadi leo ameweka fire. Imembamba sana hapo manze.
Hiyo atakuwa anaitisha sasa.
Hiyo sasa ndio sasa a change change hapo wanda kidogo.
Yeah.
Si ndio? Zabron kwa wale wase wamjua Zabron Singers ni bado wale wameimba Mkono wa Bwana. Si ndio?
Yeah.
Wase wakali sana wakiwa pale area za ni TZ.
Na ni TZ na ni family moja by the way.
Ni family moja.
Yeah, ni family moja na mabeshte kadhaa. Ni mabrothers, ma cousins hivyo.
Wakakam pamoja.
Yeah.
But kama kawa venye tumesema pia tuko na The Munenes hapa. Karibuni sana.
Asante, asante sana kabisa.
Mko salama?
Poa sana.
Karibuni hapa manzee, 90.7 Truth FM.
Thanks, thanks.
Tunafurahi mumekuja na mjachelewa, naona mlifika mapema sana.
Asante. Eh? Ah, tulifika mapema tene.
Mnajua keep time kabisa.
Kabisa kabisa, yeah.
Yeah. Kwa wale hawajui who are the Munenes?
The Munenes wenye hawatujui is a couple.
Yeah. Yes.
Mi ndio Munene, naitwa Dennis Munene and my wife hapa.
Yeah.
So kwa uibaji ndio tukakam na hiyo The Munenes.
Okay.
Yeah, but we are a couple.
Okay.
Yes. Yes.
Na uja introduce jina ya wife.
Wacha ajisemea at least.
Majina zangu ni Maureen Nyawira Munene. Yeah.
Yes.
Tukiwa wawili sasa ndio tunajiita The Munenes.
The Munenes.
Yes.
Yeah.
Kabisa kabisa. Mlianza aje? Mlianza aje mkakuja mkakuwa The Munenes?
Tukaanza, ni long story.
Acha tuanzie hapo before tuende kwa studio, si ndio?
Yes.
Before sasa mkwe sasa The Munenes.
Yeah. So, udem yani Sweet tulijuana tukiwa Sunday school, tumetoka area moja.
Yeah.
So tulikuwa tunaenda church moja inaitwa Swim Christian Worship International Ministry under Bishop Kamau.
Yeah.
So tulikuwa tunaenda Sunday school pamoja, unaona? So na tulikuwa tuna sing. Mimi nilikuwa napenda kuimba sana. So tulikuwa tuna sing na yeye bado alikuwa ana present, but alikuwa mquiet sana.
Yeah. Yeah. Mm-hmm.
Yeah.
Yeah.
But sasa hapa class, nilifika class 6 ndio nikaanzia sasa kumnotice.
Yeah.
Yes, yes. Sasa class 6 sasa nikaanzia plans zangu, nikaona acha nifuate udem.
Yeah.
Cause pia tabia zake zilikuwa poa sana.
Yeah. Yaani ulianza kuona tabia kitambo sana hivyo.
Sana mazee. Yeah. So hapo class 6 nikaanzia move moja moja, tukue mabeshte. Alikuwa hard to get hadi ya ubeshte ilinisumbua.
Yeah.
But hapo sasa class 6, class 7 sasa tukakuwa friends.
Yeah.
Kufika class 8 sasa nikaanzia mawantu kidogo kidogo, na G-Express. Lakini alikuwa mngati, ananiweka kwa friend zone. Aliweka ma friend zone. So kwenda form 1 nikabuy phone. And then sasa si amebaki class 8, venye aliingia form 1 mimi nilikuwa form 2. Sasa kumbe hiyo ndio kitu ilini hurt sana. Alianza kuni hurt kwa sababu alikuwa na chali, akapata kachali. Unaona, akiwa form 1.
Akiwa form 1 sasa.
Sasa alikuwa anatumia simu yangu kukachat, kukapigia.
Yeah. Wa.
Wazee niko idhaa yake.
Hiyo wimbo unajua inatuambia haikuwa rahisi.
Ilikuwa ngori.
Haikuangi rahisi.
Sana sana.
Haikuangi rahisi.
Haikuwa rahisi. Yeah, so
Na sasa hebu nikurudishe tu nyuma kidogo.
yes.
Sunday school, ukisema Sunday school ni miaka ngapi hivi mkianza kujuana ama kumuona?
Kumuona. Kumuona ni from yeah, ni from miaka ngapi? From hapo 7 years.
7 years.
7 years. But sasa mimi sasa hapo nikiwa class 6 hapo 10, hapo no, not really 10, around 12 years, yes, 12 years.
Na 6 ni 12 years, 12 years. Yeah.
Hapo ndio nilimonotisia sasa.
Na Mrs. Munene, story yako ilikuwa aje sasa? Ama ulimuonaga akiwa form 1 sasa?
Kuonana sasa tunaweza sema maybe miaka zetu tutoe kama 3 4.
So it's over 20 something years.
Wow.
Kumuona, that is juu tulikuwa pamoja Sunday school.
Mlikuwa mnaishi area moja?
Kwao si far sana tu, but at least church tulikuwa tunakam church moja.
See that far?
So tulikuwa tunakutana tu every Sunday.
Oh.
Yeah.
Yeah.
So unamuona tu kama mtoto tu mwingine huko tu. Na huku I suspect anything hiyo time yote kwanzia hiyo class 6 yenye anasema?
Aha, mi nilianza kumnotice akiwa around class 8. Hapo ndio nilianza kumnote. But tukakuwa best friends.
Yeah.
So tukakuwa best friends until
Yeah. Wewe unajua yeye ulikuwa unajua yeye ni best friend yake. Lakini yeye alikuwa anajua story nyingine.
yangu. Unajua bado alikuwa anajaribu but nalenga. So tukakuwa best friends until form 3. Yeye akimaliza high school na mimi nilikuwa form 3. Hapo ndio sasa nikaingia box.
Yeah.
So Munene ulikuwa anatuambia ati anachukua simu anaanza kuchat.
Manze na anatumia credit yangu. Jo ilikuwa inaniuma. Alafu huyo chali yake ati wakimalizana anamwambia hebu pe Deno simu. Anamwambia hey, mambo brother. Manze endelea kunichungia huyo mrembo. Inaniuma. Ati niendelee kumchungia. Niko idhaa yake. Manze, ilikuwa inanihurt.
Haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi. Na unajua hata hakuwa anafuta messages so akichat. So ni mimi nilikuwa nafuta. Siku moja nikamblock azijue, jamaa akapiga na namba ingine. So manze. But at least from 3
Walikosanangaje ama hawakukosananga?
Hebu tuambie. Unajua I may have a different story.
Unajua,
So acha tuambie.
so huyo boyfriend alikuwa tu ile yenye nikiingia form 1 tumeenda music festival.
Okay.
So unapata tu kanamba, unaona? Ilikuwa tu ile tu ya utoto utoto. Hata tu umaliza 1 year. Yeah. Tuka lose contact, nikamsahau akanisahau. Alafu sasa best friend I think
Alikuwa hapo amejitolea.
akaona chance. Yeah. Yeah.
Akapita katikati yao.
Akapita katikati yao vibaya sana.
So ukiwa form 3 sasa?
No, for me I was nilikuwa mbele yake na 1 year. So
Oh.
Ndio alikuwa amemaliza form.
nilikuwa nimemaliza form 4.
Okay.
Yako form 3 akitaka kuingia form 4.
Form 4.
You see that, eh?
Yeah.
So but that time anaingia box, mimi nilikuwa nime give up.
Yeah.
Nikasema kama ni friend zone wacha ikae friend zone. But sasa hiyo December ndio nakumbuka nikiwa nime give up na yeye, nikasema acha ikae hivyo. Ndio alinitumia message masaa 6 ya usiku 12 ilikuwa December, nikiwa nimetulia. Kaniambia, hey, nimekuwa nikikuobserve nini na nimeona you are the man of my dreams.
We.
Nilitoka mbio mpaka shopping center saa 6 ya usiku.
Saa 6 usiku.
Ni nice sana. Na hapo ndio tukaanza journey yetu. Yes.
Boy child. Tero zile vitu boy child hupitia.
Boy.
Wewe unaona hapo kwa WhatsApp kuna msee anasema ati mimi class 6 mwenye alini notice ni mwalimu wa maths. Huyo dhani weke kibala huyo msee wako hapo.
Hajaandika jina.
Nacheki pia Philo akiwa area Thika anasema say hi to the Munenes, anasema I think me too will try to follow their footsteps.
Yeah. Asante, asante.
Yeah.
Tumesalimika.
So tunaendelea tu na ka story sasa.
Yes.
Sasa si ndio 12 sasa.
Yeah.
13 tukafanya aje sasa?
So from hapo kureply ama una call.
Ama ukureply your message?
Nika call manze. Hii from hapo sasa ni tukaanza kudate. Hapo unajua sasa nilikuwa nimempenda and then she was one of her kind.
Yeah.
Ni msee alikuwa na principles zingine. Yes, kando yes ni msupu na nini na nini, but principles zake ndio nilikuwa naangalia sana cause mimi ni wale wase talkative.
Yeah.
Nini niko na mabeshte wengi.
Yeah.
Alafu sijui ushai realize hiyo. Kwanza hata niko na mabeshte mademu wengi. Sijui kama ushai realize wale watu wako too much into people hawawezi taka kupata bibi kama huyo.
Yeah.
So yeye alikuwa so quiet.
Yeah.
So mimi sikuwa nataka ati dem anaweza kuwa ako too much kwa maboy, nitafeel jealous.
Yeah.
Unaona kitu kama hiyo.
Nacheki.
So hizo quality zake alikuwa quiet. Hata tukiwa friends una ame maintain.
Yeah.
Huyo singemwachilia.
Eh.
So hata nikiwa campus, nilikuwa so serious na yeye, nikaingia MKU kidogo kidogo, akamaliza akanifuata another college iko Thika bado.
Mhm. Eh. Mhm.
So tulikuwa bado tuko mtaa moja.
Mmekaribiana. Eh.
Yes.
So Mrs. Munene, hiyo wakati mlikuwa mmeshikilia huduma kabisa.
Kabisa.
Mlikuwa mmeokoka.
Kabisa.
Uh-huh.
In fact, alikuwa one of the leaders in the CU praise team, na mi nilikuwa the CU chair lady kwa shule yetu.
Uh-huh. Ah, okay. Hamkuwa visitiana.
Tulikuwa hata ninamuita a preach in our school,
Nilikuwa naenda huko nikiwa preacher.
Uh-huh.
na mi nilikuwa naenda kwao, hata watu wengi wa kwao shule walidhani nasomea MKU.
Uh-huh. Ah, okay.
Yeah.
Yes.
So bado mlikuwa mna maintain tu hiyo purity na
Purity.
Sure.
kuoneshana your
Sana.
Yeah.
Christian and all that.
Yeah.
Ah, okay. So bado mko kampo mnaendelea pamoja. Sasa hiyo mlikuwa mnajua this is heading to marriage ama bado mlikuwa mna nini?
Yes. Kwanza tulikuwa tunajua ina head to marriage kwa sababu mi hatukuwa sipendangi kujaribu vitu.
Mhm. Yeah.
Mi nikifollow nimefollow.
Uh-huh.
And then manze venye nilienda campus nikaona venye kanaenda huko.
Uh-huh.
Nikasema hapana, wacha nishikilie.
Uh-huh.
Vitu koliola kampo.
Uh-huh.
Nikasema we, ikanipea hata reason zingine mob kumshikilia, unaona?
Uh-huh. Yeah. Yeah, yeah.
And then nilikuwa na mentor mambo ya salvation nini nini, cause nilikuwa najua unajua atushindi na yeye anytime, unaona, issue ya trust.
Okay. Mhm. Yeah. Yeah. Yeah.
So anaweza kuwa mimi sikuwa nataka aniogope, but wacha aogope God.
Mhm. Mm. Yeah.
Kuna vitu hawezi fanya cause ako saved. So nilimpush sana kuingia ndani ndani mambo ya salvation, cause najua huyu msee kwenye tu ako kuna vitu hawezi fanya for the sake of the kingdom.
Yeah, yeah. Mm, mm. Mm. Yes, yes.
But ukisema kuna vitu hata sema for you na mshindi na yeye 100%, hata saizi tumeoana hatushindi na yeye 100%.
Mm.
But sasa hiyo confidence ya kuwa ako kwa salvation ilikuwa inanifanya nikuwa at peace.
Yeah. Mm.
Yes, yes.
Ah, kabisa kabisa. So nyinyi mmemaliza campus ama mliendelea tu kwanza, mlikuwa mmeshatoka campus mkidecide story ya marriage?
Yeah. Tulikuwa tume nini? We were, so unajua bado tukiwa campus nasoma.
Mhm. Mhm.
So and then venye nilimaliza nikaanzia hustle like after 2 years, sasa ndio nikasikia nadai kusettle.
Mm. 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 Yeah.
Lakini life imenigonga msee.
Eh.
By the way, hata sikuwa najilipia hata hao tao.
Eh, eh, eh.
Nilikuwa nimehostiwa na there's a church ya my spiritual dad tulikuja hapa anaitwa Michael Wawero.
Yeah. Uh-huh.
Though ali passed this December.
Poleni sana. Eh.
May soul rest in peace.
Mm.
But nilikuwa nakaa kwake.
Mm.
So na nikafeel nataka kuoa.
Mm.
Manze nikaenda nikamshow mimi nataka kuoa, akaniambia tuko na wewe.
Eh.
Akaniambia hata yeye akioa yake ilikuwa even worse.
Yeah.
So akanitia moyo. Alafu kwenda kwa Maureen, mshow si unanijua wewe venye mimi niko.
Mm.
Na feel nataka tuoane.
Eh. Mm.
Na hata ikibidi tu tuitwe like a by the way pale church.
Eh.
Pasi after kupreach aseme by the way kuna wasee wawili hapa nataka kushikanisha.
Eh. Eh.
Tuitwe tu tuwekwe pete. Mimi nilikuwa nataka tu we settle.
Eh. Yeah.
Sikuwa nataka vitu mob, but nashukuru hakunidharau, akasema twende, I'm ready.
Yeah. Mm. Mm.
Yes.
Maureen, haikukuwa pahali ati ulikuwa na feel doubt, unaona ni huyu bado ama kwa sababu mmejua na hiyo miaka yote hadi
Yes.
Yote, yeah.
eh?
But actually for me, and this is the truth, mi niliombea hii kitu.
Mm. Yeah. Okay.
There was a time and I even told him, I think tulikuwa tu na ile quarrel tu ya kawaida tukiwa campus.
Mm-hmm. Yeah. Uh-huh.
Nikasema leo usiku nitaomba na Mungu akinionyeshe, kama ni yeye niambie tu, kama si yeye niambie tu, nisi waste time.
Eh. Eh. Yeah.
So nikilala kwa mind yangu sana ilikuwa ni kama vision.
Mm. Mm.
Mi ninafikiria ni mtu mwingine, nataka kuona mtu mwingine, but nilikaletewa like an album.
Mm. Mm.
So ikienda kufunguliwa hivyo, mi nafikiria ni mtu mwingine, inakaa ni yeye.
Yeah.
Hivyo hivyo hadi kamaliza.
Mm.
So I was very sure.
Mm.
So I knew
Mm.
nisipo settle tu na yeye, nitakuwa tu nimejitakia kupotea.
Mm. Mm.
I knew very well that it was well confirmed it's him.
It was him. Mm. Mm.
Sasa tukaendelea tu hivyo na tukaanza sasa Nikajua this thing is leading to marriage.
Yeah. Yeah.
In fact, hata tukaanza kusema sasa tukimaliza campus tupate sijui job, tutafanya harusi kubwa. Najua hizo vitu sasa.
Yeah.
Yeah, but after school akiingia hustle, pia mimi nikaingia hustle.
Mm.
But exactly hiyo mwaka yenye alikuja kuniambia anataka tuoane, hata mi nilikuwa nimefeel it's time.
Mm. Yeah.
So when he came, I was so ready.
You are ready.
Yeah.
So for ladies wenye wana aspire ama wana pray that, ni lazima pia wapate such kind of vision ama
It's not a
how would you talk to somebody mwenye akona ana feel na feel time yangu imefika na mtu hayuko ama God a confirm, how would you advise them?
Yeah.
For a lady who wants confirmation.
Yes, ama confirmation or who wants ule ana mtu yani lakini ana dream kukuwa married.
Okay, all right.
Yeah. Mm.
So I would want to say that at least akae tu na zile principles zake.
Mm-hmm.
Yeah, follow the vile word inasema and just wait upon the Lord.
Mm-hmm. Yeah.
Me, I believe there's always someone for another.
Mm.
Hakuna mtu ananga partner.
Mm.
Yeah, hata mkipatana na miaka ngapi, hakuna mtu ana partner.
Mm. Mm.
Yeah, Mungu tu atakupea
Mungu atampea.
at the right time.
Mm. Mm.
And on that, naweza ongezea wasee wenye wako huko nje, be real number one.
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
You see the problem, nikijua kama mi ni chali ama we ni demu unataka kutafuta msee, they start kujicrown, unajia sugar, unanielewa eh?
Mm. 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 Yeah, yeah.
Sasa unaanzia kufanya vitu, unajicrown crown fulani, yani wacha be real.
Mm. Yeah, yeah. Yeah.
Wacha huyo msee anakupenda akupende wewe.
Uh-huh.
You see?
Yeah.
Because hautaweza kupretend forever.
Yeah.
Unaona?
Mm.
Then there are things, hata mkianza kudate na msee, usiignore red flags.
Mm. Mm.
Wachanga kusema ati mimi nimeokoka, lakini huyu jamaa ni mzuri isipokuwa ni kulewa, lakini hiyo tu nitamchange.
Mm. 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 Yeah, utamchange. Mm.
Kama hawezi change saa hizi mna date, hata wai change. You see that eh?
Yeah, yeah, yeah.
So be, usikae desperate.
Yeah.
We venye unatakanga, angalia from the first na usiignore hizo red flags.
Yeah. Mm. Mm. Mm.
Then you can, si lazima uone hata a vision. You can make a simple prayer even to God.
Mm. Yeah.
Mwambie God, kama huyu ni yule msee, ni yeye, nipe tu peace of heart ama peace of mind.
Mm. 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 Yeah.
Utafeel tu umepata hiyo kipeace.
Yeah. Mm.
Yes.
Red flag number 1 inakuanga mtu hajaokoka.
Yes, hiyo ni ya kwanza. Eh? 'Cause unajua umeokoka uko juu, yeye ako chini.
Yeah.
You see that?
Mm.
Hata tukiangalia ukanyange meza na mwingine ako chini, mvutane, nani atavuta mwingine haraka?
Mm. Mm. Mwenye ako chini.
Ni mwenye ako chini. So usijidanganye ati oh, ata change, ata change.
Mm. Yeah.
Hapana, hapana. Hapana.
Pushing forward to marriage sasa.
Yes.
Planning na kila kitu ilikuwaje? Mnasema nyi wote mlikuwa ndio mmeanza kuhustle ama sasa mlikuwa mmeshakuwa poa job nini?
Yes. Wapi? Unasikia hata nilikuwa nakaa kwa wenyewe.
Yeah.
So what I did, but mimi nilienda nikakaa chini. Nikaona hii story hata ni prolong aje. Kama sina sina.
Kama una.
Una get?
Yeah.
Unakubali tu.
Kama sina sina. So nilikam na December nikasema nitaanza plans December, harusi nikaset June 22nd. Ilikuwa kama crazy kwa sababu nimejipea hata date. Na unajua pia kuna ile mambo ya ruracio.
Yeah. Yeah.
There are the issues za gava.
Yeah.
But mimi nikienda home, nikaambia wife miss, nikaambia wazazi na nikamwambia uambie, ukienda kuambia your mom, unasema unataka kuolewa na huyu kijana ako ready na harusi ni 22nd June.
Mm. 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 Mm.
Unasikia sina any. So mimi hata venye nilienda kuambia wazae, waliniambia niwape I think it's 1 or 2 weeks before wanijibu, juu waliona hii jamaa ni kama iko into drugs.
Yeah. Yeah.
Hana any, amekuja na kielele anataka kuoa. And then hata date amejipea. Yeah. So ananiuliza, si tujaribu kupeleka huko, but me I knew hii stress, the more tuna prolong itakuwa the same pressure.
Yeah.
You see that eh?
Yeah.
So manze tukaanza plans.
Mm-hmm.
Lakini God alitushtua.
Mm.
God alitushtua. When tulianza plans na nikasema nitaenda Ruracio. Na unajua yeye ni Mkikuyu, so kuna zile process.
Mm-hmm. Mm. Mm.
There's, kwanza unaenda kujua home.
Mm.
Sijui kuna ingine wanasema kwa daithege, yani you want now to kwamba ni wewe, ile wa Masai wanasemanga ukipata mkuki hiyo, you see that, eh?
Kuweka mkuki. Yeah.
Kuna process before you go to the actual ruracio, the bride price, eh?
Yes. Yeah. Yeah. Yeah.
So mimi nikaambia wazazi, mimi nataka kuzifanya one day. Na sina ini. Wanaona ni kama huyu jamaa amechizi. Nikaiweka Feb.
Yeah.
Na nikasema tutashikanisha zote at the same time.
Yeah. Yeah.
So hapo ndio tukaanza sasa kuambia wasee nini 1 2 3 1 2 3. Msee akiniuliza umejipanga, namwambia vibaya sana. Mi hata nataka ukam.
Eh.
We come, we come.
Eh. Eh.
But something amazing.
Eh.
Like 2 weeks to the event hiyo ya Ruracio, people wakaanzia kunirespondia, wengine hata siwajui.
Mm. Mm.
Ananiambia, nilisikia uko na Ruracio, kuja kwa ofisi yangu.
Mm. Mm.
The first person aliniita, aliniandikia check ya 30,000.
Mm.
Sikuwahi shika hiyo pesa 30,000 ikiwa yangu.
Mm. Yeah.
Hivyo pamoja hivi.
Eh.
Ay, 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 ay.
Na haikukuchanganisha.
Hadi ili ni mix hadi kuibeba naona ni kama kila msee Kiambu ananiona niko na 30,000. Imagine.
Eh.
Mazee.
Eh.
Kwanza nikalia, nikisimama hapo nikalia, nika thank God.
Eh.
Vitu zikaanza kuwa hivyo.
Yeah.
10K hivi hivi hivi. And do you know what? Hizo vitu tulizimaliza that one day.
Wow, amen.
Nilipata do na ikakuwa hata more than enough.
Eh. Amen, amen, amen.
Yeah, that day. Yeah.
So sasa hiyo mko mmemaliza college 2 years.
Yes,
So you're about how old hivi?
yeah, nilikuwa mimi I was 23.
Yeah. 23.
Yes.
Na una make your bold move. Unajua siku hizi vijana wanasemanga ati tungoje
Imagine, wazee.
Tungoje 35.
27
Yes.
Wasema yani tungoje that, but tuko na The Munenes hapa.
Yeah.
Yes.
Wacha tusikize hii song kidogo, alafu tukirudi bado anatuendelesha na story one by one.
Yeah.
Yes.
Na any question manze uko nayo hapo kwenye WhatsApp, unaweza tuuliza hapo yani kwenye WhatsApp 0727 907 907.
Yeah.
Uliza swali yote. Na cheki kuna watu wanasema hapa nataka kurudi grade 6 nichangamke. Nichangamke upya.
Pia.
But kama acha turudie hii song ya Zabros.
Yes.
Hatimaye ni leo, ni siku yetu, siku yetu muhimu, harusi yetu, uwepo wenu nyote, kwetu ni kitu, kwetu ninyi ni ndugu, leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua he tabasamu suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi. Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
na hapa tulipo ipo. Sweetie, sweetie, baby, sweetie, my love,
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
na hapa tulipo ipo. Sweetie,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
sweetie, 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 hey, sweetie, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo wandani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
tumewabariki
na Mwenyezi Maulana atatubariki tukazae na tule hey, hey.
watoto wazuri. Sweetie, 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 hey, sweetie, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
Julikana kama Zabron Singers, song inaitwa Sweetie. Na unasikia pia kina The Munenes venye anasema hapa. Munene anatuambia haikuwa rahisi.
Yeah.
Unaona alishika cheki ya 30,000 ikamchanganisha hapo. Na kuna wale wazee
Na pia kungojea Maureen hiyo miaka yote. Unajua ni patience nyingine.
Hiyo ni patience nyingine nini?
Manze.
Na kuset kitu kwanza imenimaliza ni hiyo kuset date na una kitu.
Bana. Na unaishi kwa wenyewe.
Manze.
Kitu uko nayo ni faith.
Faith tu.
Ni faith tu uko nayo hapo.
Manze.
Unahitaji faith yani.
Manze.
Tulikuwa tumeachia wapi Kiki?
Tulikuwa tumeachia sasa ndio hiyo Rorashio amepata, God amebless.
Yeah, manze.
So next step iliendaje?
So sasa from hapo, sasa si ni ile tunaitanga ma friends committee towards the wedding na nini, na I tell you, Mungu manze alituamaze.
Yeah. Yeah.
Actually the time nilikuwa nafanya inaitwa nini? Pre-wedding.
Yeah.
Now ile ya mwisho kabisa. Pre-wedding hiyo church ilijaa sana.
Yeah.
Ilijaa sana. And then wase walikam, wase wakakuwa, kulikuja wageni.
Yeah.
Na venye kuliannouncewa kuna pre-wedding, wengine wakabaki. I knew that after quite some time, kuna madam fulani alikuwa ameachwa na akatoa do mob sana.
Yeah.
So unajua utamnote.
Yeah.
So after like hata tumefanya wedding after 3 months tukakutana na yeye. Kamuuliza, hey, mbona siku hizi uka mingi church na venye ulitusupport wakati wa wedding? Kaniambia mimi nilikuwa mgeni.
Aya.
She was just a visitor, akasikia kumeannouncewa kuna pre-wedding, and I think ali contribute around 30. Yes.
Wow, wow.
30, 30, 30. So God alitumia wasee na tukapata do, tukafanya wedo poa sana.
Yeah. Yeah. Na before hata ufike hapo hivyo, Maureen, hiyo time yote ulikuwa unaonaje?
Yes.
Unaona huyu msee ulikuwa unajua atapata pesa ama tu ulikuwa hata ulikuwa unaamini tu Mungu?
Ukaona umvumilie tu yani.
Si tulikuwa tu na faith.
Kwanza hata kusema kwenda kuambia wazazi wako kwanza ilikuwa aje?
Aha.
Yes.
Mi vile nilienda kuwaambia ilikuwa Dec. Nawaambia Dec na harusi ati ni next year June. So vile niliwaambia wakaona kama si uko serious, wakanyamaza for some time. Wakaniuliza ati unasema? Nikawaambia kijana ni mgani? Nikawaambia ni mgani. Wakanyamaza tu, wakanipatia tu macho juu hawaoni kama ni real.
Yeah.
Juu walikuwa wanamjua na wanajua situation yenye yako.
Mm. Yeah.
So walikuwa wanaona huyu ni ile tu anaongea.
Yenyewe shida ilikuwa imemkula.
Ke tutaitisha maybe hata hana. But walikuwa surprised hata wao. Na walishtuka sana kwa sababu it all happened in a way that we didn't expect.
Mm. Did they try to stop you?
Yeah, very.
Uh-huh. Wanasema
Walijaribu sana, hata walikuwa wanasema mbona mna plan within 5 months, mjipe time at least, mfanye Dec at least mkwe mmepata sijui pesa nini nini. Nikamwambia hapana.
Watu wakaanza kusema labda ball inakuja.
Yeah.
Wengi walisema ati hii harusi inaharakishwa hivi, kuna
Kuna
Kuna kitu.
Kuna maneno.
nini?
Na mimi nikasema si watahesabu.
Tukasema watakao tu.
Sasa
Tukasema
Wahesabu.
bado wanahesabu hata saa hii.
hatuachi. Juu tulikuwa tusha decide na tulikuwa tumeshare na our pastor and he was okay with it.
Yeah. Mm.
So we knew at least we have someone together with us.
Yeah. Ah, okay. Okay. So mlianza na pastor kwanza ama mlianza na parents?
Pastor.
Pastor.
Pasi wetu.
Uh-huh, uh-huh.
Yes.
We told our pastor first, ndio tukaenda kwa wazazi.
Yeah. Mm-hmm. Yeah.
Then so ili tuka set date ati akaanza kusema anakuja introduction Feb, wakaona bado kama mchezo.
Uh-huh. Bado inakaa mchezo hii.
Ehe.
Uh-huh.
In fact, before the real ruracio alikuwa amekam tu once.
Mm.
Unajua lazima tu ukuje ulete kijana tu wamuone tu.
Yeah. Yeah.
And the very first time he came at our home, alikuja na shopping they didn't expect.
Mm. Wow.
Actually hiyo siku venye tu alienda waliacha wale kusema aha,
Mm.
Jana.
jana.
Ulikuwa umefuliza ama nini?
Unajua what I did?
Uh-huh.
Nilikuwa nimeambia mabeshte kadhaa naenda, unaona?
Yeah.
So but si unaona hiyo watu hawaendangi wengi.
Yeah.
So kuna wasee kadhaa walinituma. Unaona?
Ah, yeah.
Yes, alafu nilikuwa na tukuku kadhaa gishagi.
Yeah.
Si nikafanya maneno.
Ukazikula bei.
In fact, I remember my small bro alikuwa anaenda akiambianga watoto wengine, hebu kujeni kwetu kuna duka.
Ni ile shopping niliacha.
Ndio ile shopping alikuwa amekam nayo. Then hiyo ikapita, the ruracio day came.
Yeah. Mm-hmm.
And it was, in fact, like the whole village
So big.
Yeah.
ilikuwa kwetu.
Wow.
Wote wakashuhudia. Juu hawako wanaona venye ita happen.
Yeah.
Hawako wanaona kama tunaweza make.
Yeah.
But Mungu alitusaidia and we did it.
Yeah.
Yeah.
Bible inasema he uses the weak vessel to ashame the strong.
Yes. Yes.
Sure.
Yeah.
Actually wase wengi sisi tulikuwa tuna expect around 300 walikuja more, lakini wanakam kuona venye tutafail. Hata baba yake hiyo morning ali juu mimi hiyo day by the way nilitoka pia Nairobi.
Yeah.
Sikuwa Gishagi, mimi nilikuwa na plan vitu na simu nikiwa huku. So naambia wazazi mjue ni lini. Nikiwa tu huku. So tulitoka huku, kwa nimepelekwa na mabeshte wengi. So dada yake venye alitoka akasikia watu wamekam, akaangalia, alilia.
Oh, wow.
Hata yeye hakuwa ana expect such a big thing. It was such a huge thing.
Na hii yote ni faith.
Yeah.
Yes. And they God had to crown.
All of this is faith. Hamjui zinatoka wapi yani.
Hey, it was amazing. Ni faith tu.
Yeah. Yeah.
Na hapo ndio nikajua kweli there is God. Na hii unajua kuna wakati unaendanga place, msee anapeana testimony unaona ni kaa video.
Yeah.
Yaani ni kaa movie anasema.
Ama ameongeza sukari hapo.
Hizo vitu haziwezi happen. Hapo nikajua these things are real.
Yeah.
These things are real. Faith works.
Yeah.
Works.
Yeah. It came through.
Yes. It came through in a big way.
Yeah.
Yes.
So day ya wedding wazazi wakakuja.
Wa wedding nayo wase wakakam. Sasa unajua sasa ruracio Gishagi si unajua imeenea. Sasa stories zikachange. Wakaanzia kusema Maureen anaolewa na tajiri na Solco. Sasa stories zilichange. So wedo ilijaa. Ilijaa. Manze ikakuwa beautiful. Hadi
Mlikuwa mna expect watu wangapi mkipanga?
wedding tulikuwa tunapangia wase punch. But I tell you, I think tulihit almost 800 plus.
Yeah.
Wow.
Yes, 800 plus.
Yeah. Ilikuwa 800 plus.
Hii wedding ikakuwa smart, ikakuwa it's awesome. Yani hata tuna watching hiyo video huwezi amini.
Yeah. Yeah, yeah.
And then hiyo time ya tukishikanishwa, it was a very special moment. God alimove sana. It was so emotional. Wase watu hata walikuwa wanalia, wengine wanasemaga wajui walikuwa wanalilia nini, because I think of that victory, na ukiangalia that journey si mchezo, na with all those challenges, and God ameiwezesha.
Yeah. Yes. Amen.
It was very special, very special.
Amen. Amen. Na sasa ulikuwa umeshajipanga, ulikuwa umeshata move out ukapata.
Yes, hapana, mimi unaona si wedo ili tulifanyia ushago, si tao.
Yeah.
Mimi hata na bibi harusi tulitoka huku Friday usiku na harusi ni Saturday. But sasa ndio niliacha nimelipa hao.
Okay.
So tuli move in na yeye after honeymoon.
Ah. Uh-huh.
Hapo ndio tulimuvia in. Penye tumerudi, mambo yangu ikafunguka. Ai, job mambo ikafunguka, do inaingia. God akabadilisha everything. Yes.
Ah, kabisa kabisa.
Yes, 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 yes.
Na all along umesimama tu na yeye, hautingiziki.
Mimi? Yeah. Mimi nilikuwa tu nimesimama na yeye. In fact hiyo nyumba after our honeymoon ndio tuliendea vitu sasa zake mahali alikuwa anaishi. You can imagine. Yaani ni si tuliingia sisi wawili sasa.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Unajua tena kama kuna wasichana kama hauna funguo ya gari na ni wana unaonanga watu wengine wanatembea tu na vifunguo za Solex.
Manze.
Aliishia. Unaona Maureen hapa alivumilia, hakuangalia wallet.
Alivumilia. Yes.
Inayo wallet, ulikuwa na wallet?
Hata itoke wapi, weke nini?
Wa.
Si labda uweke ID.
ID.
At least alikuwa na Mungu.
Alikuwa na Mungu.
Nilikuwa nilikuwa na God.
Nilikuwa naona Mungu mwenye ako ndani yake, and then I knew he'll be a great man.
Yeah.
Unaangalianga mtu at least alikuwa na Mungu na alikuwa na vision. Yeah.
Ni mtu alikuwa anajituma.
And to yeah.
Kabisa.
Yeah. Na something that amazed me about her, by the way, si ulisikia kuna time alikuwa na hustle tukidate. Alikuwa na hustle, ananiletea do.
Wa.
Mi nieke, sasa atakuwa ananiomba, sweetie, nataka kwenda salon. Sikuwa namuitisha, yeye alikuwa analeta. Namwambia unaniomba kwa nini na pesa ni yako?
Ni zako.
Yes.
Enyewe hii haikuwa rahisi. But unakumbuka Kiki pia tukisema hapa, mkioana pale unajua do inaletako kwa nini? Mwanaume ndio anaamua.
Si ndio?
Manze.
Yeah.
Watu walitupinga hapa.
Lakini unajua watu wengi hawajui hivyo. Kuna watu wanasemanga equality.
Kuna watu hata walitublock.
Kuna watu wanasemanga equality ama pesa zako ni zako, pesa zako ni zetu, zangu ni zangu.
Hiyo kwanza mkiingia in marriage, hiyo it doesn't work. Ukitaka muende far na haraka, leteni do.
Yeah.
Tisaidini nyinyi wawili.
Wawili. Wow.
Mtaenda far sana. Sana, na hiyo imetusaidia sana. Sana.
Unafaa uanze tu nini ya wanawake tu. Uwaambie tu hizi vitu. Sijui wataambiwa aje hizi.
Encourage.
Ni kama wajuangi hizi vitu.
Manze.
Mimi shida watu wanatoa wapi fight za pesa? Si pesa zetu ni zetu.
Yes.
Acha tugawane hapa, kama ni pocket weka kaa na hizi kwa mfuko yako, mi hizi kwa mfuko yangu, hizi zingine tunafanya hivi, za kusave ni hizi.
Yes.
As in, si mko pamoja.
Yeah.
Unless unaona maybe ni contract within 5 years mtakuwa mmeachana. But kama mnajua ni kitu ya kulast, fanyeni vitu pamoja.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Na pia ukiangalia mtu usimwangalie tu vile yuko sahi.
Yeah.
Uangalie vile Mungu anaweza mtransform.
Kesho. Yes, yes, yes.
Sure.
Kabisa.
Juu
Kama ako na Mungu kitu yote inaweza fanyika.
Manze.
because so unapata ladies wengine mtu ako 23 na anasema anataka mtu ako na gari, maybe mtu amejenga already ana home already, sijui ako na nini, unashindwa na unataka kuelewa na mtu maybe you are the same age.
Yeah.
Sasa wewe hauna at 23,
Yeah.
Yeah, alitoa
yeah, una expect
Yeah.
wapi?
Akuwe nayo Yeah.
alitoa wapi at 23? Unless ni mali ya babake or something, unaona?
Yeah. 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 Yeah.
Yeah. Acheni tukue logic.
And still on that, watu waache kuleta tunazitanga aje soap operas. This is real. Wachana na soap operas. Hao wase wana act.
Ukweli, ukweli.
Be real.
Yeah, yeah.
Achana na huyo msee wa soap opera. Mungu akikusaidia upate msee ako sawa is okay.
Yeah. Yeah.
But usiweke ikiwa priority.
Yeah.
Pesa huisha. Si tumeona msee alikuwa sonko anaenda chini.
Yeah. Ukweli.
Yeah.
So yes, inaweza isha.
Pesa ni maua.
Na yule mwenye hana saizi, as long as mnapendana, actually that's the most beautiful thing. Build your own empire.
Sure.
Nyinyi wawili muijenge.
Yeah. Na pia usifuatilie social media kuona kila couples wanafanya.
Wachana nayo. Yes.
Hizo utapotea.
Hizo zitatupa wasee, zinatupa wasee sana.
Na zinapiganisha hadi manyumba pale.
Sana, sana.
Unaona huyu alibaiwa kagari, wewe tu umekuaga tu na nduthi.
Imagine.
Huyu alipelekwa Mombasa, wewe unipeleki, vitu kama hizo.
Ama Route 11. Ehe. Yeah.
Bedhe zinakuwa na hizo. Haya, tunaendelea tu na jani, alafu mkamua aje mkiendelea hapo mnaweza mkarealize mnaweza imba aje?
Now, so ni from Sunday school, si nilimention nilikuwa na sing.
Yeah.
So tulikuanga venye tuliingia hapa secondary, tukaanza kwenda zile retreats za youth, ma seminars. So nilikuwa na one day nikising, nikipresent just a song, a lady akaniita, akaniuliza, "Deno, do you have your own songs?" Nikamwambia hapana. "Ushaifikiria?" Nikamwambia hapana. Akaniambia, "No, you need to think about that." So venye nilirudi shule, sasa hiyo kitu nikaibeba sana and I made it a prayer to God. So nikaanza kutoa songs. Songs zikaanza kukam from form 2. So nikaanza kuandika songs, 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 songs.
Yeah.
Saizi niko na like 50 plus nimeandika.
Wow.
But sasa venye one thing ilikuwa inanifanya nisirecord, mi napenda at least hata kama nina in my own level nifanye my best.
Yeah.
Sijui kama una get.
Yeah, na get.
Every level, however chini niko, ikuwe bado ni best yangu.
Yeah.
Yeah?
Yeah.
Hata kama naweza afford maybe studio ya 5000, wacha ikuwe ndio the best.
Ikuwe the best ya 5000.
Yani nimeipea the best.
Yeah, yeah.
So venye tulioana, so that when na bado hizo songs, unajua the more unaingia unajuana na God more, the more songs zina change, eh?
Yeah.
So ukiangalia the first song niliandika na hizi za saa hizi very different, eh?
Yeah, different kabisa.
So hapo ndio venye tulioana sasa nikamwambia, unajua these are my nini, one of my projects, eh?
Yeah.
Na juu pia you sing and then naweza penda tufanye pamoja, because she has been my best friend.
Yeah. Yeah.
Yani yeye ni yule msee na enjoyingi kuspend time na yeye, siwezi boeka as long as tuko na wife, me it's my best moment.
Yeah. Yeah.
So nikaona wacha hata nimvute, niliimagine what if Mungu amenisaidia in this ministry, nimeitwa place hayuko, itakuwa boring even for me.
Yeah.
So I need kila place naitwa yuko, kila mahali nikienda yeye yuko.
Yeah. Yeah.
So that's why tuka come up tufanye one thing.
Ah.
Hapo ndio The Munenes ilizaliwa hapo.
Yeah. Okay.
Yes.
And journey imekuwaje as The Munenes in music?
Journey imekuwa poa. We thank God. So far we have actually tumepata a very good Response even kwa mafans na tunawashukuru sana.
Yeah. Yeah.
Hata hatukuwa tuna expect hapo.
Yeah.
God ametupeleka na speed ingine hata hatukuwa tuna expect. And yeah, God has been faithful. Yes.
When did you start together as the Munenes kwa music? Maureen?
Yes.
Mlianza lini na in terms of kuimba pamoja?
Tulianza last year.
Last year. Oh, last year too?
That is in terms of
Wow.
Correct.
kurecord, but kuimba pamoja it's like forever.
Yeah, kurekod. Ah.
Yeah.
So mkaingia studio pamoja.
Yes.
Yeah.
Ah.
Lakini song ni mimi niliandika.
Uh-huh.
So ni mimi nilikuwa naandika, so nikamwandikia. But so venye niliandika song na nikapata tune, hapo sasa na mimi nikaanza kumconsult.
Uh-huh.
Hii song unafikiriaje?
Okay. Uh-huh.
So tulifanya work together.
Mm.
That's why unaona kuna part anaimba na mimi naimba. Unaona?
Ah, yeah.
Yes. Na on that hata ilibidi kwenye alikuwa job, sasa tukaagree yeye aache, akaingia kwa business ili ile time namtaka ako.
Ah. Ah. Uh-huh. Uh-huh. Yuko. Enyewe kweli ni best friend yako.
Huyu ni best yangu kabisa, ni best friend kabisa.
Akusema ati job siwezi acha nini nini.
Yeah. No, hakukataa cause hata yeye ni the other way. Pia yeye ana nice tukiwa na yeye.
Mm. Yeah.
And I think that's something ina wa carry through. Hiyo best friend kitu ya maana sana.
Yeah. Kabisa,
Sana,
Kabisa.
kabisa.
Yeah.
sana, sana.
Na maybe wasi wanaweza get wapi mziki yako pale, ama pia kuna mse maybe anaweza kuwa na swali anataka pia kuwa reach pale kwenye social media zenyu, ama mnaitwa The Munenes ni?
All right. Okay. Yes.
Tunaitwa The Munenes, YouTube.
YouTube ni The Munenes, hata Facebook ni The Munenes.
Uh-huh. Uh-huh.
Yeah, hapo unaweza tupata na pia contact zetu maybe tutapeana.
Uh-huh. Ah, okay.
Yes.
Facebook pia ni The Munenes.
So account ni moja, kila mtu ako na password ama?
Facebook pia ni The Munenes. Kila mtu ako na password. By the way, sisi most of the things hata nikimpea simu yangu, sisi hatuna anything.
Uh-huh.
Anaweza ingia place yote mpaka bank.
Yeah.
Na mimi kwake naweza ingia zote mpaka bank.
Mm.
Pin zote, password zote tuna ni so hata huko we are one.
Yeah. Mm. Yeah.
Na kuna mse hapa anauliza swali, Kiki, unaona hiyo swali ati ule boy alikuambia umchungie dem ako wapi?
By the way.
Munaona nanga ama?
Okay. Sijai muona tena, but one thing naweza sema ni venye nilikuwa nimwambie kwenye yako nilishakuwa more responsible, nilimchungia hakukuja, sasa nikajichungia mimi mwenyewe.
Yeah. Ulimchungia vizuri. Nacheki Mama Lala hapa anasema The Munenes, beautiful people, beautiful story and glory be to God.
Yes. Amen. Amen.
Kuna mwingine hapa yeah, Gratel anasema wow, the Munenes are an amazing inspiration to many youths.
Huyo ni Gratel.
Amen.
May God bless their union. It's been a journey, lakini wameni encourage kutafuta mtu.
Amen.
Nikitafuta mtu.
Amen. Amen.
It's never too late.
Ndio, kuna
Si ndio?
Yeah.
it's never too early to. Kwanza early ndio poa.
Yeah, sure. Yeah.
Kuna mtu mwingine hapa na Shalom akiwa Riruta Satellite anasema this couple iko real. Hapo amesema tumchezee nyimbo. John akiwa George akiwa kinyozi ya Juja anasemaje? Terots, I will not let you go until you bless me. Team Munenes. Pamoja as usual.
Kwa nini anacheki pia hapo msee mwingine anasema hi Terots, this couple they are great people and I have great hope God is taking them places.
Amen. Amen. Amen.
Maureen pia anasema story yenyu, Maureen akiwa side za Juja anasema story imewabamba kabisa. Huyo ni Maureen, by the way anaitwa Maureen.
Anaitwa Maureen.
Wow. That's awesome. Thank you, Maureen.
Yeah, watu wamemwagika mwagika hapo hivyo. Liz Eshiombo here anasema I'm blessed, encouraging words for Mrs. Munene.
Wow.
Nawapenda.
Thank you.
Kabisa.
Tunakupenda pia.
Na mnaweza get song yake hapo, song yao yani pale kwenye YouTube. Enda tu kwenye YouTube andika The Munenes.
Yes.
Kitu tu wanaomba ni rahisi tu, mwende tu msubscribe hapo.
Manze.
Make sure mmeachilia pia comment hapo manze, because wanasema wako na more than 50 songs umeandika.
Comment. Yes.
Ni
Yes.
Yes.
kurelease sasa tu.
Yeah.
Nikurelease.
So
Na ni video ingine smart sana hapo nimeona wamedunga.
Thank you.
Mwingie hapo mjionee.
Yes.
Cyrus anasema aje hapo juu?
Na chiki kwanza Karo anasema wow, that couple is amazing.
Nacheki pia boy wangu hapo anaitwa Cyrus anasema the best interview so far in 2021.
Wow, you're humbled.
Encourage kabisa sana.
Thank you.
Philo pia nakucheki anasema that couple inspires me so much.
Asante.
May God bless them fully.
Amen.
Asante sana manzee. So wacha tucheze hii song yao Inaitwa Niguse. Si ndio?
Yes. Yeah,
But
Yeah.
Niguse.
asanteni sana kwa kukam through. Maybe kuna wale wase walikuwa wamesema mkienda msikose kutusalimia.
Yeah.
Manze.
Wabiga baraka haraka.
Wacha tuwapiga haraka haraka. Kuna mi nitaanza na wase wenye tuna work na wao Excellent Choice, kuanzia director and our pastor, Pastor Mary. Na wasalimia nyinyi wote na wenye tunaenda church na wao Revival Times na pia Home Swim Church, na wagotea nyinyi wote. Na pia kuna msee anaitwa Caro.
Pale hot dog. Ama ni mgani hiyo?
Caro Sam na Caro Hot Dog. Hao walikuwa hiyo tusiposalimiana ni vita.
Hata Miriam Kariuki namuona hapa hivi.
So ai Miriam.
Yeah.
Tumewasalimia nyinyi wote na mafans wetu wote. Tunasema thanks manze for the love wametushow, na tunasema more, more, more is coming.
Yeah. Yeah.
Bigger and better.
Kabisa kabisa.
Kabisa.
Amen. Na mi nataka kusalimia our pastor, Pastor Mary. We love you so much. And my fellow praise and worshipers, Maggie, Frida, Peter, Mjango, wote akina Benson, tumewasalimia sana na tunawapenda sana.
Na wazazi.
Na wazazi wakiwa nyumbani.
Usitake tufaidiwe.
Yeah, and if guys wakitaka kuwapata waende tu hapo hivyo social media, wanaitwa The
Venye
Yes.
Munenes.
umesema tu hapo.
Ingieni YouTube, subscribeini,
YouTube. Yes.
Instagram mko kweli?
notification, hizo vitu zote.
Instagram ndio tuna nini?
Ama ndio mtaingia?
Tunaingia hapo.
Mtaingia after hapa.
Mnaanza kupiga picha sasa.
Hapo hapo. Tunapiga mafoto ziingie.
Unaweza warushia maybe TBT pia moja yako ya kitambo. Huwezi kosa kapicha.
By the way, TBT
Song moja.
Ya
TBT.
Kapicha.
kapicha.
Oh, kapicha. Oh yeah.
kapicha kamoja ile siku ulikuwa unachungiana.
Sorry. Manze, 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 nitatupa hapo. Nitatupa hapo.
Asanteni sana.
Asanteni kwa kuja. Wacha tucheze hii song inaitwa Niguse by The Munenes.
Yeah.
Unaweza iget hapo YouTube, make sure tu umesubscribe kwa channel zao. Alafu kwa channel yao yani hapo andika tu kwenye YouTube The Munenes, utaget hiyo song inaitwa Niguse.
Yes. Niguse.
Niguze Baba, nakuhitaji wewe. Niguze tena Bwana, niguze tena Bwana, ili ni ombi la moyo wangu, uniguze, uniguze tena.
Gospel Switch 90.7 Truth FM. Truth worth finding.